Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa katika kongamano hili la madaktari na wahudumu wa sekta ya afya ambalo linatoa fursa ya kujadiliana na kutafuta njia bora za kutoa huduma za afya kwa wananchi. Ni fursa adhimu ya kujadiliana, kukumbushana na kuelimishana juu ya umuhimu wa nadharia na mitazamo ya Kiislamu katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Natoa pongezi zangu za dhati kwa asasi ya JAI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuandaa kongamano hili muhimu katika juhudi zetu za pamoja za kuimarisha huduma za afya na tiba hapa Zanzibar. Aidha, natoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika kongamano hili muhimu. Vile vile naipongeza jumuiya ya JAI kwa kufungua tawi hapa Zanzibar. Nafahamu kazi kubwa inayofanywa na jumuiya hii na nathamini ushirikiano inayoendelea kutoa kwa serikali zetu zote mbili katika kuimarisha sekta ya afya. Ushirikiano huo unaenda sambamba na malengo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kufanya kazi kwa pamoja na sekta binafsi na asasi zisizo za kiserikali katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, kwa upande mwingine naipongeza jumuiya ya JAI kwa kuona umuhimu wa kutayarisha kongamano hili lenye maudhui ya kidini hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kuimarisha huduma za afya zinazotolewa nchini. Kama tunavyofahamu, wakati wanafunzi wanapokuwa vyuoni, mara nyingi hufundishwa mifumo na njia za kutoa huduma za kinga na tiba kwa kutumia nadharia za kisayansi bila ya kuweka mkazo wa imani ya kidini ambayo ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Ni muhimu tukazingatia kwamba utaalamu na utendaji wa mwanadamu katika fani yoyote ile unaambatana na imani yake. Kwa hivyo, imani ya dini na uchamungu ni nyenzo muhimu ya kiutendaji katika sehemu tulizoajiriwa au tunazozifanyia kazi kwa ujumla. Ndugu washiriki wa kongamano na wageni waalikwa, nimevutiwa sana kuona kwamba katika kongamano hili wapo mashehe mbalimbali wa JAI kutoka Tanzania bara, Zanzibar na hata kutoka Mombasa. Vile vile wapo madaktari bingwa, wauguzi, wafamasia, maafisa wa afya, wana maabara, wenye viti na warajisi wa mabaraza ya kada hizo kutoka pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imani yangu ni kwamba kongamano hili litakuwa na tija kutokana na kuwepo kwa wataalamu wengi wabobezi wenye uzoefu mkubwa katika sekta hii ya afya. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, nimevutiwa sana na kauli mbiu ya kongamano hili isemayo malipo ya wema ni wema. Kauli mbiu hii ina mafundisho na mazingatio muhimu kwa madaktari na wauguzi ambao wana dhima ya kutoa huduma muhimu za afya katika mazingira mbalimbali. Kauli mbiu hiyo inatufahamisha kwamba pamoja na kutegemea malipo kutoka kwa waajiri wetu, vile vile katika huduma tunazozitoa tuwe na nia njema ya kujitolea, huku tukitegemea na kuomba malipo bora kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni bora zaidi na yenye fadhila za kudumu. Uislamu unatufundisha kwamba malipo ya kila kitendo yanategemea na nia zetu. Na wasihi madaktari, wauguzi na nyote mnaofanya kazi katika sekta ya afya kwamba wakati mkiwa kazini muwe mnamuomba Mwenyezi Mungu akulipeni mema kwa huduma mnazozitoa na mfanye kazi kwa ari na bidii, mkijua kazi mnazozifanya ni sehemu muhimu ya ibada. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na madaktari na wahudumu wa afya, Na kwa kuzingatia mantiki ya kauli mbiu hii ya kwamba malipo ya wema ni wema, serikali imeweka mazingatio maalum katika kuimarisha maslahi ya madaktari, wahudumu na watendaji wa kada mbalimbali za afya. Ahadi niliyoitoa ya kuimarisha maslahi ya makundi hayo iko pale pale na inshallah tutaitekeleza mapema iwezekanavyo. Nilipata kusema katika maeneo mbalimbali kwamba tumepitia upya maslahi ya wafanyakazi wa afya hapa Zanzibar. Tumeona kwamba hayaendani na kile kitu kinachoitwa scheme of service. Kwa maana hiyo, mtu anaweza akaajiriwa leo akamzidi yule aliyekuwepo kazini miaka 20. Tumeangalia upya na tumepanga sasa tutakwenda na scheme of service, na inshallah malipo yatakuwa bora zaidi kuliko yalivyo hivi sasa. Ndugu wataalam na wageni waalikwa, nimearifiwa kwamba miongoni mwa mada zitakazojadiliwa katika kongamano hili ni fadhila za kumhudumia mgonjwa kwa mnasaba wa Qur'an, mchango wa wanazuoni wa Kiislamu katika tiba pamoja na fikhi ya utibabu. Vile vile nimeelezwa kuwa mtajadili juu ya maadili ya utibabu kwa mnasaba wa Qur'ani na hadithi pamoja na falsafa ya kiapo katika Uislamu. Mada hizi zote ni muhimu na zinajenga hamu ya kutaka kuzisikiliza. Nimefurahi kwamba katika kongamano hili zaidi ya madaktari na wauguzi waliokwisha ajiriwa, vile vile wapo wanafunzi wa fani mbalimbali kutoka vyuo vyote vya afya vilivyopo hapa Zanzibar ambao wanategemea kuhitimu katika miaka ya hivi karibuni. Imani yangu ni kwamba taaluma watakayoipata kutokana na mijadala itakayoendeshwa hapa leo itapanua upeo wao na kuongeza imani ya kidini sambamba na kuwatayarisha kuwa watendaji bora watakaotekeleza majukumu yao kwa kuzingatia maadili ya kidini na ya kisayansi. Bila ya shaka, mjadala utakaoendeshwa kuhusu falsafa ya kiapo utafafanua juu ya dhima ya utiifu na uadilifu kwa kila mwenye kula kiapo. Ni matumaini yangu kwamba wanafunzi nyote mliopo hapa mtasikiliza na kuchangia vizuri mada zote zitakazojadiliwa hapa ili mkiondoka hapa muwe mmejengeka zaidi kielimu, kinidhamu na kimaadili. Ndugu wataalam na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka kipaumbele katika kuimarisha sekta ya afya. Katika hatua ya kwanza, tumefanya maamuzi ya kuimarisha miundombinu kwa kuhakikisha kuwa tuna hospitali ya kisasa katika kila wilaya ili kuondoa usumbufu wa wananchi kufuata huduma hizo nje ya wilaya wanazoishi. Ujenzi wa hospitali hizo unaendelea vizuri pamoja na hospitali ya mkoa kwa mkoa huu wa Mjini Magharibi ambayo inajengwa katika eneo la Lumumba. Sambamba na uimarishaji wa miundombinu, serikali inaendelea na kazi ya kuimarisha mifumo ya utoaji huduma ikiwa ni pamoja na kugharamia huduma za afya kupitia mfumo wa bima ya afya. Dhamira ya serikali ni kuongeza bajeti ya Wizara ya Afya kila mwaka ili tuwe na uwezo mkubwa zaidi wa kununua dawa na vifaa tiba, kusomesha madaktari na wauguzi, pamoja na kuongeza idadi ya madaktari bingwa na wataalamu wa fani mbalimbali. Juhudi zetu hizi zimelenga vile vile kupunguza idadi ya wagonjwa tunaowapeleka nje ya nchi kwa ajili ya matibabu ya rufaa. Serikali itaendelea kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mipango yetu yote hii inafanywa kwa ushirikiano wa karibu na sekta binafsi pamoja na asasi mbalimbali zisizo za kiserikali. Tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza kwa kushirikiana nasi katika kuimarisha sekta ya afya. Bado mahitaji makubwa ya huduma za afya yapo, kwa hivyo bado zipo fursa za kujenga hospitali kubwa za kisasa zenye kutoa huduma za kibingwa za daraja la juu ambazo zitawavutia watu kutoka mataifa mbalimbali. Ndugu wataalamu na wageni waalikwa, namalizia hotuba yangu kwa kuihakikishia jumuiya ya JAI kwamba serikali itaendelea kuiunga mkono na kushirikiana nayo ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Tumefurahishwa na kazi nzuri inayofanywa na jumuiya hii Kutoa huduma katika maeneo mbalimbali. Kambi za matibabu mnazoziendesha zimewezesha kuwasaidia wananchi wengi kupata huduma wanazozihitaji. Vile vile serikali inathamini sana juhudi zenu za kuhamasisha uchangiaji wa damu, jambo ambalo linapelekea kuokoa maisha ya watu wengi. Ndugu wataalam, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena naipongeza jumuiya ya JAI kwa kutayarisha na kuendesha kongamano hili muhimu lenye maudhui ya kidini katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shukrani maalum ziende kwa watoa mada na waendeshaji wa kongamano hili kwa kukubali kutekeleza jukumu hili muhimu. Aidha, shukrani maalum ziende kwa waandishi na watendaji wa vyombo vya habari kwa kuendelea kuwa nasi katika shughuli mbalimbali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aizidishie neema na baraka nchi yetu na atupe wepesi katika kutekeleza mipango yetu ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba kongamano hili la madaktari na wahudumu wa afya limezinduliwa rasmi. Nawatakia nyote Ramadhani njema na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tunakushukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.